Hakika Zuchu anastahili kuwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava kwa hiki ambacho ameendelea kukifanya. Kuelekea siku ya tarehe 14, Zuhura ameweza kuandika nyimbo special kabisa, huku anasema mwenzenu nimetekwa, nimekamatwa, sielewi mahali niliko, lakini pia vile vile aliyeniteka anajua kabisa sijiwezi bila yeye. Lakini anaendelea kuonesha ufundi wake huku akikata miuno kama ambavyo unaona katika video hii. Kiukweli naweza nikasema Zuhura tunaweza tukakubaliana wote kwamba ni moja ya warembo wenye melody ambazo kiukweli kwenye nyimbo za mahaba amekuwa akifiti kweli kweli na amekuwa akifanya vizuri. Nguli wa muziki wa Bongo Flava yeye anaendelea kuzungumza kwa namna moja ama nyingine na kusema kwamba anampenda kuliko ambavyo watu wanafikiri, lakini pia vile vile watu wengi wamekuwa wakijaribu kuweza kuzungumza kuhusiana na mahusiano yake, lakini anakwambia yeye kwa sasa yupo mahali salama, lakini pia vile vile ana furaha na penzi lake. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema hii imekuwa kama taarifa kwa wale wote ambao wanajaribu kuweza kuleta chokochoko na kuleta maneno mengi zaidi. Ukitazama katika video hiyo, Zuchu ameweza kufanya poa zaidi, lakini namna ambavyo anacheza anaonesha kile anachokiimba au alichokiimba amedhamiria, na anaonesha namna gani ambavyo anamkubali nguli wa muziki wa Bongo Flava na umata wa kile ambacho kimeweza kufanyika au kile ambacho watu wengi wanazungumza, yeye anakwambia anampenda kutoka moyoni mumewe, na hivyo hafikiri kumwacha leo wala kesho. Kwa hivyo hii ni taarifa kwa wale wote ambao wamekuwa wakijaribu kuweza kuleta maneno maneno, na wengi zaidi tumekuwa tukiona wanazungumza na kusema Zuchu design fulani kama kuna kitu ambacho anakitaka pale, lakini wengi pia waliwahi kuzungumza na kusema kwa namna moja ama nyingine Zuhura hatoweza kuvumilia au kuweza kuishi pale, lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo yote hukaa sawa na kila mmoja atakuja kuelewa ukweli wa kila kitu. Hivi tunavyozungumza naweza nikasema Zuchu na Diamond ni moja ya kapo ambazo zinafanya poa, lakini pia vile vile watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kuweza kuzungumza na kuweza kuona namna ambavyo Diamond na Zuchu wameweza kukutana. Awali kabisa wote tunatambua hawa ni watu ambao walikuwa kibiashara, kwa maana ya kwamba kazi ya muziki kama ambavyo iliweza kuwakutanisha, lakini wanakuambia siku zote penzi, mmea wa penzi humea mahali popote pale, na hivyo kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava uliweza kumea kwa kijana wake ambaye ni Zuchu, na jambo hili la hivyo limeshindikana kuweza, watu wamejaribu kuweza kuleta pingamizi kwa namna moja ama nyingine, lakini mwisho wa siku mambo yameshindikana. Zuchu anakwambia jamani, nampenda huyu mtu mpaka nampenda tena, natamani kuwahadisia namna ambavyo nampenda, lakini nashindwa kwa sababu mtakuja kuniibia siku moja. Kama ambavyo tunajua kweli ukiweza kuweka siri au mambo anayokufanyia mtu wako, amini kabisa kwamba penzi lako unaliweza kuweka matatani, na hivyo mwisho wa siku utakuja kuwashukuru waja. Jamani, haya mambo yanazidi kuwa mengi. Zuchu akata mauno yake na kuweza kumuonesha ufundi wote nguli wa muziki wa Bongo Flava. Nini maoni yako? Acha maoni yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.